12 za anayefaa kuwasomea watu. Naam, baadama kathura fi biladina hadha man yadda'i ruqyata wal ilaj. Khutba hii inatokana na wimbi ambalo limekithiri mno katika nchi yetu hii. Pana watu wengi sasa wamejitokeza wakidai ya kuwa wanafanya matibabu ya kisheria, ruqya ya kisheria, visomo vya kisheria na dua za kisheria, ambapo wengi wao ni khawala, ni makhain, ni matapeli, kadhabun, ni waongo, wanadai ya kuwa wanawasaidia watu kutatua matatizo yao mbalimbali, ili hali ukiwachukua ukawaweka katika mizani ya Qur'ani na Sunna ni sifuri bin sifuri bin zero, pangu pakavu, tia mchuzi. Hakuna wanachokijua katika Qur'ani tukufu wala sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini wanadai ya kuwa wana vipaji zuran wa buhtanan wa tadlila, kwa uzushi, kwa uongo na upotoshaji wa hali ya juu. Na kupitia mimbari hii tukufu iliyoanzishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninaomba nikiri na nikwambieni wazi ya kuwa katika nchi hii pana mashehe, katika nchi hii kuna mashehe wasomi wengi, Qur'ani wanaweza kuisoma bila ya shida yoyote, sunna wanaijua, na wako mashehe wanaofanya matibabu ya kisheria, ruqya ya kisheria, wapo katika nchi hii. Hili lazima nilikiri, lakini utawakuta hawajinadi, hawajitangazi, hawana cha promo yoyote. Wao wapo katika haki na mstari wa kweli, tofauti na hawa feki ambao leo wamejitokeza. Na mimi nimeona hatta la yakhtalita alhabilu binnabil, ili mambo yasije kuharibika, ili imani za Waislamu zisiharibiwe, aqida za Waislamu zisiharibiwe, itikadi za Waislamu zisiharibiwe, dini yetu isipotoshwe. Nimeona ili mambo kabla ya kuwa shaghala baghala niweze kuyazungumzia haya mambo. Wapo matabibu sahihi wanaotibu kwa Qur'ani na Sunna, lakini wako wengi sasa wamezuka, ni vizuka na ni watu wa kuzuka ambao wanadai wanasaidia watu na kuwatibia magonjwa mbalimbali, ili hali hawana chochote wala lolote. Wengi wao ni wasanii, wengi wao ni matapeli, wengi wao ni mipango. Njaa zimehama tumboni zikaenda kichwani, na ndio maana wanaona leo wakitazama upande wa wenzetu, utaona leo manabii wamekuwa wengi, mitume feki wamekuwa wengi upande wa wenzetu. Upande wa wenzetu maombi sasa ni dili, mafuta ya upako ni dili. Vijana wachache wadogo katika umri, wadogo wachache katika ilmu, wanaamua na wao kuja na staili ya mzee wa upako na mzee wa Mamposa, na wengine wanataka kutuletea mambo hayo katika Uislamu.
Na hapa lazima nikufahamishe ya kuwa pamoja na kwamba wako watu wenye kujua na wako wa kweli na Qur'ani wanaijua, Sunna wanaijua, matamshi yao ni mazuri, ilmu wamejaliwa, lakini katika misafara ya mamba siku zote kenge hawakosekani. Leo nataka kuwabainisha hawa matapeli walioamua kutumia mgongo wa dini yetu tukufu ya Uislamu katika kupotosha umma wa Kiislamu, hasa hasa dada zetu, mabinti zetu na wake zetu wanapotea. Kushoto kuna Mwamposa, kulia kuna masharifu feki aka manyaunyau. Hawana tofauti na manyaunyau. Sikiliza Qur'ani tukufu inavyotuambia katika suratu Al-An'am aya nambari 55, Allah anasema wakadhalika nufassilu al-ayat, na ndiyo hivi tunavyozielezea ishara, hivi ndiyo tunavyodadavua ishara mbalimbali. Walitastabina sabilul mujrimin, na ili njia za waovu ziweze kubainika. Qur'an imekuja kubainisha njia ya haki na njia ya batil. Walitastabina sabilul mujrimin, na ili ipate kubainika njia ya waovu, njia ya wapotoshaji. Na lazima jambo moja niliseme kabla ya kuwasomea hizi sifa 12 za anayefaa kuwasomea watu dua, visomo na ruqya mbalimbali. Mimi binafsi, kama wengi wenu mnavyonifahamu, si mtu wa mivutano, wala sio mtu wa makinzano, wala sio mtu wa mabishano, wala sio mtu wa migogoro. Na ndio maana mashekhe katika nchi hii pindi wanaporaruana na kuikhtilafiana, hunikuti mimi nikinunua ugomvi, kwa sababu najua 99% ya ikhtilafu za mashekhe katika nchi hii ni ikhtilafu za kifiqhi, na mambo ya kifiqhi hayana njia moja, yana njia zaidi ya moja. Lakini mimi ukitaka kunijua nina mambo makuu mawili. Ukiona nimeamua kusema, ukiona nimeamua kupaza sauti yangu, ujue mambo mawili ndiyo yaliyonipelekea. Jambo la kwanza, dini ikichezewa sitonyamaza. Kuchezea dini sio jambo la ikhtilafu. Allah akitukanwa sitonyamaza, sio jambo la ikhtilafu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akitukanwa, akidhalilishwa, akibezwa, nitakuwa mstari wa mbele kupambana na wanaofanya hivi. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kabla yangu wawe wamejitokeza watu wenye kukemea majambo yale. Kama kuna mashekhe watanitangulia kukemea wanaotukana nini, wanaomtukana Allah, wanaomtukana Bwana Mtume Muhammad, wanaoidhalilisha Qur'an, wanaopotosha Waislamu kiimani, kiitikad, wanaochezea imani za Waislamu, aqida za Waislamu, itikadi za Waislamu. Ukiona nimenyamaza, tayari kuna mashekhe Allah kawajalia kunitangulia, ninaona tayari wamekwisha tuwakilisha na ujumbe utakuwa umefika kwa Waislamu. Lakini nikiona bado hakuna aliyejitokeza, mimi nitajitokeza kwenye kupambania haki pasina kuangalia sura ya mtu wala kuangalia cheo cha mtu Wala kuangalia nafasi ya mtu. Niwaulize vizuka wa zama hizi, niwaulize wanaopotosha Waislamu zama hizi kwa kisingizio cha wao kuwa eti Sheikh Sharif, jina la baba yake mzazi halitumii, anatumia wadhifa wa shekhe na wadhifa wa usharifu. Ijumaa iliyopita niliwaambia Waislamu wa vetenari, sharifu ni mtu aliyetokana na kizazi cha Bwana Mtume Muhammad, ni mtu ambaye silsila yake hukutana na ukoo nasaba ya Bwana Mtume Muhammad, na sio kila anayeota akiamka ajiite sharifu. Hakika wote hao ni masharifu feki. Swali sasa lilokwenda shule, swali la kiakida, swali la kiilmu. Je, dua, ruqya, visomo ni tawqifia au ijtihadia? Nina hakika masharifu feki hawajui maneno hayo, tawqifia am ijtihadia. Na hakika wacha niwasaidie, tawqifia maana yake dua, visomo, matibabu, ruqya, vitu hivi vinatakiwa viendeshwe kama Allah alivyovileta, kama Allah alivyoelekeza, kama Allah alivyofundisha na mtume wake Muhammad, au ni jitihada za mtu? Kila mtu ajifanyie mwenyewe kwa ujanja wake, akili zake, mawazo yake feki. Jawabu na najibu mwenyewe, dua ni tawqifia, ni mfumo maalum uliotoka kwa Allah, ni maelekezo maalum uliotoka kwa Allah, maelekezo maalum yaliyotoka kwa Allah, utaratibu maalum tulioelekezwa na Allah na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walaysat ijtihadiyya, na wala sio jitihada za mtu. Nini maana yake? Maana yake anayetaka kuwafanyia watu dua afanye kwa misingi ya Qur'ani na Sunna, afanye kwa utaratibu wa Qur'ani na Sunna, afanye kwa mujibu wa mafundisho ya Allah na mtume wake Muhammad. Anayetaka kufanya ruqya afanye ruqya ya kisheria kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Anayetaka kutibia watu matibabu yake lazima yawe sahihi, yatokane na maelekezo ya Qur'ani na Sunna, na sio kila mtu mwenyewe aje na ujanja wake wa kutaka kupiga pesa. Ikiwa hivi ndivyo ilivyo, hizi dua mnazozidai nyinyi masharifu feki mnawasomea watu, visomo mnavyowafanyia watu, ruqya mnazowafanyia watu, matibabu mnayowafanyia watu, je, Allah hivi ndivyo alivyoelekeza? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hivi ndivyo alivyoelekeza? Jawabu, asilimia kubwa hawafanyi kama Allah alivyoelekeza na mtume wake Muhammad. Hamjawahi kuona klipu moja katika mitandao ya kijamii, sharifu moja feki, la yaarifu ku'a min ba'a, la yaarifu ku'ahu min bu'ihi. Kiarabu fusha, Kiarabu cha lahja, ma yaarif ku'a min ba'a. Unajua manake? Hajui kutofautisha mifupa hii ya mikono na mifupa ya miguu, hajui kutofautisha. Leo watu wanauza mafuta ya upako ndani ya nyumba ya Allah. Leo mtu anakuja msikitini si kusali, si kulingania watu. Wazee wa watu wa Kiislamu maskini ya Mungu wamedhalilika katika social media. Anakuja mtu feki, uqsimu billah, ninamwapia Allah, Suratul Fatiha hawezi kuisoma kama ilivyoshushwa juu ya kifua cha Bwana Mtume Muhammad.
Anaonyesha watu maji ya upako msikitini, biashara ndani ya nyumba ya Allah. Na Bwana Mtume.